Fununu fununu pia kwamba unataka kuanzisha chama chako. Kuna ukweli? Umewahi kufikiria kitu kama hicho?
Hapana, sijawahi kufikiria kitu kama hicho, na nitakwambia ukweli, nitakwambia kwa nini. Kwa sheria zetu zilivyo, huwezi ukaanzisha chama bila kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa kwenda kuomba usajili. Na mimi kwa sababu ya misimamo yangu kwenye mambo mbalimbali ya nchi, na kwa sababu ya misimamo yangu juu ya ofisi ya msajili mwenyewe, kwa sababu I'm on record, nimesema kwamba hii ni ofisi ambayo haihitajiki kabisa kabisa. TANU, chama cha TANU kilichotuletea uhuru kilianzishwa na kuandikishwa chini ya sheria ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, chini ya Societies Ordinance ya wakoloni. Kilikuwa chama cha siasa, lakini hakuwa na sheria ya vyama vya siasa. Sasa vyama vya siasa ni civil society, ni mashirika ya kijamii. Huu utaratibu wa kuwa na msajili anafanya ni namna ya kuweka udhibiti dhidi ya wapinzani. Na sheria yetu ya vyama vya siasa ni sheria ya kudhibiti vyama vya upinzani. Ni hivyo. Na ndio maana tangu ilipotungwa mwaka 62, msajili wa vyama vya siasa siku zote anahangaika na vyama vya upinzani tu. Awe ni Jaji Liundi, awe ni Jaji Tendwa, awe ni Jaji Mutungi, awe ni Shosi Nyahoza, wote siku zote wanahangaika na vyama vya siasa vya upinzani, kwa sababu hiyo ofisi na hiyo sheria ilitungwa kwa ajili ya hivi vyama vya upinzani. Watu wanafikiria nikisema hivyo wanafikiri nazungumza tu maneno ya kisiasa. Ukiangalia ile sheria, CCM haijasajiliwa na msajili. Sheria inasema hivi: Chama cha Mapinduzi kitahesabika kuwa tayari kimeshasajiliwa kwa mujibu wa sheria hii. Unanifahamu? Kwa hiyo CCM imesajiliwa by operation of the law. Sisi wengine wote tumeenda kupanga foleni kwa msajili na makaratasi ya wanachama na nini na kuomba usajili. Sasa nilikuwa nazungumzia juu ya hayo maneno ya mimi kuanzisha chama.
Kuanzisha chama?
Mimi nianzishe chama alafu Jaji Mutungi akisajili, itabidi tusubiri karne nyingine. Kwa hiyo wala sijafikiria kufanya hivyo.
Naam.
Na sijafikiria kuhama Chadema. Sababu muhimu ni hiyo. Sijafikiria kufanya nini? Sijafikiria kuhama Chadema. Kwa sababu unaanza kufikiria kusajili chama kama nyumba ulimo, unaona kwamba hapa hapafai tena. Kwa hiyo sijafikiria habari ya kusajili chama cha siasa.
Kwa hiyo bado unaona Chadema ni sehemu sahihi ya kuendelea kuwepo?
Chadema ni sehemu sahihi. Ni chama sahihi cha siasa ambacho kwa malengo yake, kwa itikadi yake, kwa misimamo yake itaipeleka nchi hii mbele sana kuliko ambavyo imekuwa katika miaka hii ya CCM. Hiyo haina maana kwamba hiki ni chama cha malaika. Haina maana kwamba hiki ni chama kisichokuwa na mawaa kabisa. Ni chama kilichoanzishwa na binadamu, kinaongozwa na binadamu, na binadamu sisi tuna mambo mengi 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 mengi. Tunakosea. Mara nyingine tunakosea makusudi, mara nyingine tunakosea kwa kutokujua, mara nyingine tunakosea kwa sababu ya uzembe. Tunakosea. Ni chama cha binadamu. Malengo yake ni malengo mazuri, kina viongozi na wanachama wazuri. Tunahitaji kuhakikisha kinabaki kizuri. Yes.
Kumekuwa na tafsiri kwamba Chadema mnafanya siasa za fujo na uchochezi. Wewe ni makamu mwenyekiti wa chama hichi, unasemaje?
Haya mambo tumesingiziwa mambo mengi sana. Na mimi nitakwambia Katika viongozi wa Chadema hawa ambao tupo sasa hivi, nafikiri mimi ni wa pili kwa kufunguliwa kesi za uchochezi baada ya mwenyekiti. Mimi na mwenyekiti na viongozi wengine wa chama tumeshitakiwa sana mahakamani. Kesi yangu ya kwanza mimi ya Mkapa 2002. Hii ya juzi ya mama, hii ya Mbeya, na mama naye anaingia kwenye orodha ya marais walio nifungulia nini mashtaka ya ajabu ajabu haya. Kwa hiyo tangu nimeshtakiwa na Mkapa, nimeshtakiwa na Kikwete mara 3 nafikiri, nimeshtakiwa na Magufuli mara 7. Hii ya mama ni ya hata mara moja, hata mara moja sijawahi kupatikana hatia. In fact hakuna kesi hata moja ambayo imefika mwisho. Viongozi wenzangu na wao wameshtakiwa sana, mwenyekiti ameshtakiwa sana, kuna zipo ambazo zimefika mwisho. Katika zote hizo hakuna hata moja ambayo kiongozi wa chama kitaifa, mwenyekiti Mbowe, amepatikana na hatia akapata adhabu ya mahakama. Hiyo inakuambia kwamba haya maneno yanayosema uchochezi, uchochezi, uchochezi ni maneno ya bure kabisa. Kwa tungeshafungwa sana. Tungeshafungwa sana kama kweli tungekuwa wachochezi. Lakini wanatusingizia, wanatunga makosa yasiyokuwepo, ni kututengenezea sababu tu za kutusumbua. Hakuna nani. Kwenye kesi ya mwisho ya kina mwenyekiti, ile kesi iliyowafanya wakalipishwa mamilioni ya faini mahakama ya Kisutu hapa, ilipokwenda mahakama kuu, jaji alisema juu ya yale maneno yaliyoitwa ya uchochezi, jaji alisema haya maneno haya ni maneno ya kawaida ya majukwaa ya kisiasa. Jukwaa la kisiasa sio kanisani ambako inahubiriwa Zaburi au Injili, sio mkutano wa Injili, ni mkutano wa kisiasa. Unakuja na makelele mengi ya kisiasa, unakuja na lugha ya kisiasa, unakuja na all kinds of nini. Sio uchochezi, ni kwamba tu ndio lugha ya kisiasa ilivyo duniani. Sasa wanataka sijui tuwe tukienda kwenye mkutano wa hadhara tuwe tunaenda kama tumeenda kwenye ibada, mimi sielewi. Lakini mikutano ya siasa na lugha ya kisiasa ni sehemu ya kawaida ya maisha ya kisiasa ya nchi. Ukifuatia hotuba za Nyerere za miaka, wakati wako peke yao, wako chama kimoja, Nyerere alikuwa na lugha ya kero kabisa ya kisiasa. Anaita watu malaya wa kisiasa, lugha ngumu kabisa. Ndio lugha ya kisiasa ya majukwani. Kwa hiyo watu hao wanaosema oh uchochezi ni maneno ya bure kabisa.
Na vipi kuhusiana na Chadema kutumika na mataifa nje ama mashirika kutoka nje kuvuruga amani ya nchi? Najua mmekuwa mkisikia kauli kama hizi.
Zipo nyingi za miaka yote.
Nasikia huyu ni kibaraka. Maana hata wewe unatumika kwamba ni kibaraka.
Kibaraka. Kibaraka. Unaelewa? Sasa
mpaka tumeambiwa wewe ni raia wa Ubelgiji.
Na hiyo nilisikia wakati fulani.
Tumesikia.
Sasa CCM ina mahusiano ya miaka mingi na chama cha kikomunisti cha China na chama cha kikomunisti cha Cuba, chama cha kikomunisti cha Vietnam. Ina mahusiano na vyama vya kijamaa vya nchi mbalimbali kabisa katika dunia hii. Wamejengewa chuo pale Kibaha. Ukitoka Kibaha kwa Matias kwa mbele mbele pale kuna chuo kinaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Leadership College ni cha CCM na vyama vingine vinavyotawala nchi 6 au 7 za kusini mwa Afrika. ZANU PF ya Mugabe, Frelimo ya Msumbiji, ANC, SWAPO, MPLA ya Angola, SWAPO ya Namibia. Wamejengewa chuo na Wachina. Kimejengwa na Wachina. Wanapata msaada kutoka kila mahali nje. Sasa hiyo yote ni sawa. Sisi tukiwa na marafiki, hii mnatumiwa hiyo. Tumiwa na mataifa ya nje nyinyi. Inakuwaje? Inakuwaje kwamba hawa ambao wamejengewa na chuo hawa hawatumiwi? Ila sisi tukiwa na mahusiano haya tunakuwa tunatumiwa. Inakuwaje? Ni standard ya aina gani hiyo? Hiyo double standard ni ya nini? Kwa ni kauli za bure za watu ambao of course ukiwa na mahusiano ya kimataifa sio rahisi sana kuonewa. Juzi tumekamatwa hapa, kelele kila mahali duniani kwa sababu tuna marafiki. Ndio umuhimu wa kuwa na marafiki ndani ya nchi na kuwa na marafiki wa kimataifa. Unapata solidarity wakati ukiwa na shida. Hawataki, of course hawataki tuwe. Ndio maana hizi kelele unatumiwa sijui nini za bure kabisa. Wanaotumiwa ni nani kati ya sisi na wao ambao
Kwa hiyo mna marafiki zenu ambao wanawezesha mpaka kipesa.
Tuna marafiki? Hapana, tuna marafiki wanaotuwezesha, wanatuwezesha kwenye nani, tuna program za mafunzo, tuna program za utafiti, kuna vitu vingi ambavyo ukiwa na mahusiano ya kimataifa una faida ni nyingi sana. Watu wetu sasa hivi tunatengeneza sera, nafikiri ya sheria ya vyama vya siasa imebadilishwa juzi juzi mwezi wa pili. Kila chama lazima kiwe na sera kuhusu jinsia na makundi maalum. Unanifahamu? Lazima muwe na sheria inasema lazima muwe na nani. Na marafiki zetu wa nje wamesema tutawasaidia nani mtengeneze hiyo sera yenu ya masuala ya jinsia na makundi maalum ili muende sambamba na sheria. Ni faida za kuwa na international relations.